Serikali imewekeza uwekezaji mkubwa sana. Barabara zinazojengwa za BRT zimezunguka karibu jiji lote la Dar es Salaam. Leo tumeshuhudia barabara ambazo zilishakamilika na barabara ambazo zinaendelea kujengwa. Tumejiridhishwa kwa kasi inayoenda, lakini tuna mashaka muda ambao umepangwa kumalizika kwa mradi huu unaweza usikamilike kwa wakati. Kwa hiyo tumeiomba serikali wamsimamie mkandarasi kuhakikisha anakamilisha ujenzi wa barabara kwa muda ambao wamekubaliana kwa mkataba wake, kwani amebakiza miezi michache sana ili aweze kukabidhi ule mradi. Na sisi tunaangalia kwa jinsi eneo ambalo bado linafanyiwa kazi, inawezekana kabisa zile miezi 4 zilizobaki asikamilishe. Kwa maana tumeiomba na kuishauri serikali mkandarasi asimamiwe, afanye kazi usiku na mchana ili aweze kukamilisha ule mradi. Lakini jambo la pili ambalo tumeshauri serikali ni kuangalia mazingira ya design ya mradi ulivyo. Barabara zile zimetengenezwa, kingo za barabara ni nyingi ambazo haziwapi nafasi waendeshaji wa magari pale wanapopata emergency, mahala ambapo wanaweza wakapita pamekuwa shida. Kwa hiyo tumewaagiza wataalamu waangalie maeneo ambayo hayana ulazima wa kuziweka zile kingo, wazipunguze au kuzitoa kwa ajili ya kujenga mazingira rafiki ambayo yatasaidia miundombinu hiyo kuwapa fursa nzuri wananchi na wanufaike nayo.
Leo kamati ilikuwa imeamua kukagua barabara ya BRT3 ambayo inaanzia katikati ya mji airport, Tazara Airport mpaka Gongo la Mboto ambayo wameshaikagua na kutoa mapendekezo ama maoni ya nini kifanyike. Cha kwanza ni kwamba lengo tu la hizi barabara ni kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa sana, na tumetumia uzoefu wa BRT1, BRT2 kuboresha ujenzi huu. Kwa hiyo utaona hata ujenzi wa BRT3 jinsi unavyokwenda ni tofauti na ulivyokuwa BRT1 na BRT2. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni moja ya barabara nzuri, lakini pia mtakumbuka ndo pengine kati ya barabara mashuhuri na muhimu sana katika jiji la Dar es Salaam ambalo ndio linalopokea wageni na kuwasafisha wageni wanapokuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna hakika litakapokuwa limekamilika itakuwa na njia sita, njia mbili zinazokwenda zinazorudi, lakini na pale katikati BRT. Kwa hiyo itakuwa ni njia sita tofauti zitakazokuwa. Kwa hiyo tumeongeza nadhani njia mbili zingine zaidi. Tuko asilimia 80 81. Tumeambiwa kwenye taarifa kwamba wako 1% nyuma. Na 1% hii nyuma tuna hakika wataikamilisha kwa sababu kulikuwa na changamoto wakati wa kuanza mradi. Kwa mujibu wa mkataba tunategemea mwezi wa sita tuwe tumekamilisha, na tunadhani shughuli zote za msingi ifikapo kipindi hicho tutakuwa tumekamilisha. Wanakamati wameonyesha wasiwasi, lakini tumewaambia kwamba kazi iliyopo ni tofauti na iliyokuwepo mwanzo, na hapa tulipo ni kwamba hawa wenzetu kila kitu wanakitengenezea hapa, wanakwenda tu kukipachika wanapokwenda site. Wameshaandaa kila kitu, kama ni slabu nini, wanakwenda kuziweka. Kwa hiyo tunaamini ifikapo mwezi wa sita tutakuwa tuko zaidi pengine asilimia 96 97, kwa maana ya shughuli zote zile za msingi zitakuwa zimekamilika. Na niseme tu kwamba pengine katika mradi huu kitu kizuri ni kwamba kwa kweli serikali chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutoa fedha. Kama sikosei, tulikuwa tumetoa zaidi ya bilioni 130 na kama na sita hivi mpaka sasa. Kwa hiyo kila huyu mtu anapoleta hati ya malipo tumekuwa tunamlipa, na kwa hiyo hatuoni sababu kwa nini aweze kuchelewa. Kwa hiyo tuna hakika tutamsimamia. Kama tunaona kuna mapungufu, aongeze mafundi, aongeze wasimamizi, aongeze vifaa, lakini pia aongeze hata masaa ya kufanya kazi, kwa sababu na sisi tungetamani hii barabara iweze kukamilika Ili kuondoa adha hizi ambazo tunakumbana nazo.